Je, ni salama kutumia azithromycin wakati wa ujauzito? Azithromycin ambayo ni maarufu hapa nchini kwa watu wengi kwa jina la Azuma ni dawa ya antibiotiki ya kundi la macrolide inayotumika kutibu maambukizi mbalimbali ya bakteria. Kwa mama mjamzito, usalama wa matumizi ya azithromycin unahusiana na tathmini ya faida na hatari zinazoweza kutokea kwa mama na mtoto aliye tumboni. Kabla hatujachunguza usalama wa azithromycin kwa mama mjamzito, hebu tuangalie jinsi inavyofanya kazi. Azithromycin hufanya kazi kwa kuzuia utengenezaji wa protini muhimu kwa bakteria, hivyo kuzuia ukuaji wao na kuwaua. Inatumika kwa maambukizi ya njia ya upumuaji kama bronchitis na pneumonia, maambukizi ya ngozi, maambukizi ya sikio na maambukizi ya magonjwa ya zinaa kama chlamydia na gonorrhea. Baada ya kuangalia jinsi azithromycin inavyofanya kazi, turudi kwenye mada yetu. Sasa vipi kuhusu usalama wa azithromycin kwa mama mjamzito? Kulingana na Food and Drug Administration FDA ya Marekani, azithromycin imewekwa katika kategori B, ambayo ina maana utafiti wa wanyama umeonyesha kuwa hakuna athari za moja kwa moja kwa mtoto aliye tumboni. Lakini pia hakuna tafiti za kutosha kwa binadamu na hakuna ushahidi thabiti kwa madhara makubwa kwa binadamu. Tafiti chache zilizofanywa kwa wanawake wajawazito hazikuonyesha ongezeko la hatari la kasoro za kuzaliwa kwa watoto waliozaliwa na mama waliotumia azithromycin. Hii inaonyesha kuwa dawa inaweza kuwa salama kwa matumizi ya mjamzito pale inapohitajika. Je, ni wakati gani azithromycin inaweza kutumika kwa mama mjamzito? Matumizi ya azithromycin wakati wa mjamzito hutegemea na hali maalum ya kiafya, hali ambazo zinaweza kuhitaji matumizi ya azithromycin pamoja na maambukizi ya Chlamydia trachomatis. Haya ni maambukizi ya zinaa ambayo yanaweza kusababisha kuharibika kwa mimba, kuzaa mtoto kabla ya muda au mtoto kupata maambukizi wakati wa kuzaliwa. Azithromycin ni dawa ya chaguo la kwanza kwa kutibu maambukizi ya chlamydia kwa mama mjamzito kutokana na usalama wake wa juu ikilinganishwa na antibiotiki zingine. Lakini pia hutumika kutibu maambukizi ya njia ya upumuaji kama vile pneumonia ambayo inaweza kuhatarisha afya ya mama na mtoto aliye tumboni ikiwa maambukizi hayatatibiwa haraka. Azithromycin hutumika kutibu maambukizi hasa pale ambapo kuna uwezekano wa matatizo makubwa kwa mama. Lakini pia hutumika kutibu maambukizi ya ngozi na tishu laini kama vile cellulitis na impetigo ambayo huweza kusababisha maambukizi makubwa endapo hayatatibiwa. Kwa kuwa azithromycin ni antibiotiki yenye wigo mpana wa usalama juu ya wakati wa ujauzito, inapaswa kutumika tu pale ambapo kuna sababu maalum ya kiafya zinazohitaji matibabu. Daktari hupaswa kufanya tathmini ya faida dhidi ya hatari kabla ya kuanzisha tiba hii kwa mama mjamzito. Hatua hii ni muhimu ili kuepuka madhara kwa mama na mtoto, hasa katika hatua za awali za ujauzito, yaani first trimester. Je, una swali lolote kuhusu usalama wa azithromycin kwa mama mjamzito? Niandikie hapo chini nami nitakujibu. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Dr. Rafiki, uwe na siku njema.